Bwana, baada ya mchezo wa Simba na KMC kumalizika, wananchi nao walikuwepo, wameenjoy soka. Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Tuko poa?
Tupo ka fresh kabisa.
Umeenjoy?
Tumeenjoy. Mpira mzuri. Mpira mzuri, wana deserve kupewa sifa kwa maana kwamba vipolo vyao vyote wamevila vizuri bila kuchacha hata kimoja.
Wakati hesabu zikiwa ni viporo zilikuwa viporo vinne, kuna kiporo ambacho pengine kilikuwa kinakupa matumaini kwamba wangeweza kudondosha alama kati ya hivi vinne.
Hapana, mimi binafsi nilikuwa sina wasiwasi na vipolo vyao. Nilikuwa najua kabisa hao jamaa vipolo vyao wanashinda vyote kutokana na performance walioonyesha kwenye ligi ya nani ile Confederation. Nikawa nasema kabisa hata akiingia kwenye ligi hivi vipolo atakula vyote. Kwa sasa sijajua hapo mwendelezo utakuwaje na viongozi wetu wa Yanga, tutaleta timu au vipi? Sijajua bado.
Wewe unatamani wapeleke timu?
Mimi nataka wapeleke timu kwa sababu mimi ni mwanasoka, napenda mpira.
Kwa hiyo unatofautiana na mamia ya mashabiki wenzako wa Yanga na viongozi.
Of course mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini hili swala kwamba kuna mtu ambaye hataki mechi zichezwe tupate pointi za mezani. Haiwezi kuleta mantiki mzuri kwenye mpira. Yaani mpira wote mzuri inatakiwa upambanie kwenye pitch kama hivi. Cheza dakika 90, refari amalize mpira, pointi ichukue za halali.
Kwa spidi ambayo Simba wako nayo hivi, gap ni alama moja hivi sasa, michezo imesalia michache kabisa. Unaona mkiutetea ubingwa wenu kama wana Yanga?
Michezo imebaki minne mpaka sasa hivi. Lakini sisi Yanga tunahesabu michezo mitatu, huu mmoja wa nne wa Simba tunaukataa. Lakini kiuhalisia ni kwamba michezo imebaki minne na hata kama tusipocheza ni lazima alama zitatoka kwa timu ambayo itapeleka timu uwanjani. Kwa hiyo kama tukicheza ndio tutajua bingwa nani hapo baada ya mechi kuchezwa. Yaani kwa mfano sisi tumeshinda tatu zote Yanga na Simba ameshinda tatu zote.
Na wao wameshinda zote.
Ina alama moja.
Gap alama moja.
Kwa hiyo ili tucheze sisi na wao ndio atajulikana bingwa nani.
Unatamani iwe hivyo, yani mchezo uchezwe, muwe mabingwa bila shida yoyote.
Natamani tucheze, of course. Sababu hakuna sehemu ya kulalamika. Tushaenda kasi tumeshindwa, tumeenda bodi ya ligi TFF tumeshindwa. Tutaenda wapi? Na masuala ya mpira na serikalini hayaingiliani. Kwa hiyo hakuna namna nyingine, ni lazima tucheze, tuache kudanganyana na kupeana imani kwamba tuchezi hata kama tukishushwa sio ligi nini nini. Zile ni imani tu za kujiongopea, lakini kila mwana Yanga ambaye anapenda mpira mzuri, hichi kitu kinamuumiza moyoni kwamba tunaumia kwa nini tuende kucheza. Tunaumia kwa nini Simba anapewa pointi 3 na tunapokonya pointi zingine 15.
Kwani kapewa? Ameshapewa?
Ndo kanuni zinasema hivyo za mpira. Yaani timu ambayo itakataa kupeleka timu uwanjani baada ya kukaguliwa vitu vyote lazima ni yupo refari wakati na kila kitu. Kitakachoendelea ni kukatwa pointi 15 zinapelekwa bodi ya ligi na pointi 3 na timu pinzani. Of course, yeah.
Wanaelekea fainali ya Wasimba. Unawatabiria nini ama kipi unakiona kwenye michezo yao miwili ya fainali?
Kwa namna ambavyo nimeangalia mechi zao zile za mwanzo walivyokuwa wanacheza za hiyo finali ambayo nazungumzia Confederation, wamecheza vizuri sana, mbinu wanazijua na mwalimu wao ni mzuri sana. Kwa hiyo nahisi kama ataenda kuziwia vizuri kule, akicheza mechi yao mzuri ya Morocco, naona akienda kuchukua ubingwa wa Confederation Cup.
Kwa hiyo ina maana aje kuimaliza kwa Mkapa.
Of course kule aenda akaziwie tu akatafute sare ama afunge goli 2-1 au 1-0. Asiruhusu zaidi ya goli 3. Wakiweza ku maintain hivyo akafunga goli chache 2 au 1, namuona kabisa Simba kaenda kuwa bingwa msimu huu.
Bwana, sawa, tuwatakie kila la heri ama uzalendo hamna kwenye hili. Hamna uzalendo.
Hamna, yani Simba akifanikiwa nchi imefanikiwa.
Japo hautamani iwe hivyo.
Mimi natamani mimi bwana, mimi natamani nchi yetu ipate, yani kwamba Simba akichukua ina maana tayari rekodi itaandikwa kwenye nchi yetu kwamba mwaka fulani Simba alikuwa bingwa wa mashindano haya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi Simba akachukua. Simba akichukua kila kitu kitakuwa vizuri.
Basi poa mzee, shukrani.
Poa, nashukuru sana.
Poa.